Karibu sana katika Uhakika Media na kipindi kizuri kabisa kipo hewani ni Uhakika Morning Glory. Na leo tunaenda kujifunza somo zuri kabisa kutoka katika kitabu cha Zaburi 71 fungu la pili. Na wimbo utakaotuongoza leo ni nambari 22 kutoka katika kitabu cha Kristo ambao unasema usinipite Mwokozi. Mimi naitwa Faustina Josephat, tafadhali tuombe. Asante Mungu kwa sababu ya neema ya kutupatia nafasi ya kuja tena mbele zako kujifunza somo hili. Tunakusihi Roho Mtakatifu akatuongoza na kututafakarisha kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu, amina. Kitabu cha Zaburi 71 fungu la pili inasema, kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako uniokoe. Ni kweli tunahitaji wokovu kutoka kwa Bwana. Tunapitia katika changamoto nyingi, mambo ni mengi, na tunahitaji kabisa kabisa kuponywa, na tunahitaji kabisa sana kuopolewa katika maadui zetu. Tumekaa nyakati fulani tunaona kabisa kwamba hapa Mungu asipotuopoa katika ili shimo hatuwezi kabisa, lakini Mungu anasema unitegee sikio lako uniokoe. Tunahitaji kwa kweli, kila mtu tukianza kusema kila mtu aseme mambo yake hapa, utaona jinsi ambavyo kila mtu anahitaji kuokolewa kwa nafsi yake. Inawezekana wewe unahitaji kuokolewa katika uchumi, mwingine anahitaji kuokolewa na watoto wake wamemshinda, mwingine anahitaji kuokolewa kazini kwake kuna changamoto, moto unawaka, mwingine anahitaji kuokolewa katika tabia zilizomshinda wakati fulani kuziacha, mwingine anahitaji kuokolewa katika madawa ya kulevya, mwingine anahitaji kuokolewa katika sehemu tofauti tofauti za vifungo ambavyo tumefungwa kwa namna moja ama nyingine. Na basi leo tunakuja mbele zako Mungu tukihitaji kuokolewa, kuopolewa, lakini pia kuokolewa kutoka katika hivyo vifungo mbalimbali ambavyo watu wako wamepitia katika changamoto mbalimbali. Nikutie moyo ndugu yangu kwamba asubuhi ya leo tunapoenda kuomba, amini tu kwamba kila kitu kinaenda kuwa sawa na Bwana anaenda kukuokoa. Bwana anaenda kukuopoa hapo ulipo, kukutoa katika hilo shimo, kukutoa katika hiyo changamoto, kukutoa katika hilo tatizo ambalo umelipitia kwa muda mrefu ama kwa muda mfupi, lakini leo kwa sababu limesikika mbele za Bwana linaenda kuisha. Basi na tuombe. Asante Mungu kwa sababu ya nafasi ya asubuhi hii tena tumepata nafasi ya kujifunza neno hili kwa ufupi sana, lakini sio tu kwa ufupi, bali kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunakusihi Roho Mtakatifu akatuokoe. Yesu ukatuokoe, tutoe katika kila aina ya changamoto, mimi na rafiki yangu, hatimaye tuweze kushangilia ushindi wa kukuamini na kukuabudu wewe, katika jina la Yesu, amina. Nikutakie siku nzuri ya baraka. Mimi naitwa Faustina Josephat na hapa ni Uhakika Media. Kipindi kinaitwa Uhakika Morning Glory. Tafadhali share na mwingine aweze kupokea ujumbe huu, naamini kabisa hata baki jinsi alivyo. Ubarikiwe sana.
Oh, Yesu, Yesu, unapozuru, unapozuru.